TID amejikuta akichezea povu zito sana kwenye akaunti yake ya Instagram, na hii ni baada ya kumgusa Mama Diamond Platnumz ama Mama Dangote. Alichokifanya, ameandika tu kwenye Instagram yake kwamba nisimwogope Mama Dangote because she got the government attention. In my documentary I have nothing. Kwa maana ya kwamba nisimwogope Mama Dangote kwa sababu tu pengine anasikilizwa na serikali ama anapata usikivu huo kutoka serikalini. Kwenye documentary yangu sina kitu. Sasa wengi wakawa wanajiuliza kwa nini pengine TID ameandika kitu kama hiki. Nataka ufahamu sababu ambayo imepelekea TID kuandika haya yote ilianzia hapa.
Wengi, alafu you don't have a special person, una mtu wa baba ambaye ni baba yako sio mama yako. Kwa hiyo watu wanaofanya kazi hii kwenye kituo hiki, Mungu aendelee kuwapa moyo huo huo, moyo wa huruma, moyo wa kusaidia. Hawa ni malaika, hawajui chochote. They can't even feed themselves. Hawawezi hata kujifulia nguo zao, hawawezi hata kupata chakula. Hawa ni watu wanatakiwa tuangalie, especially sisi wanamuziki. Lakini mwisho wa siku mwanamuziki anaandaa tamasha, anaweka watu wanacheza uchi, anafanya vitu vibaya, anamwaga mapombe. Hizo pesa tungeziwekeza kwenye sehemu kama hizi. Hivi kwa nini Mungu atupi pesa watu kama sisi? Staki.
Tidi la mwisho.
Staki bwana.
Sasa hiyo ni interview ambayo TID aliifanya na Kerry Mastori huko Dodoma. Unafahamu ana hatua yake sasa hivi ya kutimiza miaka 21 ambapo ataenda Dodoma na atatembelea baadhi ya mikoa Tanzania bara na visiwani pia kwa ajili ya kutumbuiza, kukutana na mashabiki zake na vitu vingine kama hivyo. So hapo walikuwa wameenda kusaidia kituo cha watoto yatima huko Dodoma. Akawa analalamika kwa nini pengine Mungu hawapi hela watu kama wao ambao wanaweza wakazitumia kufanya vitu vya msingi kama hivi. Na akaponda hilo swala la msanii kuandaa tamasha, watu wanalewa. Of course ni Diamond Platnumz hapo ambaye anazungumzwa na kile ambacho kilitokea na kikapelekea Wasafi TV kufungiwa. Na interview hii ameifanya siku chache tu baada ya Wasafi TV kufunguliwa. Unafahamu walipewa adhabu ya miezi 6, baada ya hapo wakapunguziwa na sasa hivi wamerejea tena hewani. Kwa hiyo ni hasira ambazo TID anazionyesha kwamba anazo, kuona kwamba watu kama hawa wanafanya vitu ambavyo yeye anaviona sio sawa. Sasa amechezea povu zito sana kiukweli, watu wamemshambulia sana baada ya kuandika kitu kama hiki, wakiona kama mbona wewe ulikuwa na muda wako vizuri, miaka ile ulikuwa unafanya vizuri ukachezea nafasi yako, so kwa nini pengine uone wivu kwa watu ambao wamepata nafasi kama kina Diamond na wakaitumia vizuri, sasa hivi wamefanikiwa, unaanza kulalamika na kupangia watu kwenye matamasha, sijui wampeleke nani na nani wasimpeleke. Povu limekuwa ni zito sana. Kuna huyu anaitwa Leon Jabia ameandika, bro unazingua sana wewe na Kiuchila ndio mlifaa kuwa vinara wa Bongo Flava, lakini mlitumia fursa wakati wenu vibaya sana kwa starehe na mauraibu. Saa hii muda wa Diamond, lakini naye anautumia vizuri. Tunaona na tunaelewa. Much respect to you, much respect to Icon Diamond, nembo ya vijana Diamond, nembo ya Tanzania. Sele Tiko ameandika, hakuna ugonjwa mbaya kama wivu na hauna tiba, maana mnamchukia Mondi kwa maendeleo yake. Faruk Ali 2021 ameandika, vijana wenzangu wa Kibongo, munaona mifano ni funzo hii kwetu vijana kuwa tusipoteze nafasi tukizipata. Huyu anaitwa Official Zungu moja ameandika, mwenzio Q-Chief kaomba msamaha, tutategemea na wewe soon, mnashindana na watu waliotumia nafasi zao vizuri. Nuru Sweetheart Baby ameandika, ulipoteza muda wako, you lost your golden chance, ulitumia vibaya. Sisi wa Tanzania tunaona na tunaelewa, kijana mwenzetu Diamond ametumia nafasi yake vyema. Anyway, sisi vijana we learn from you and Q-Chief mistakes. Huyu anaitwa Abi Musa 16 ameandika, ulichagua kuwa hapo ulipo, madawa, jela, rehab, mbona Alikiba mzee mwenzenu halalamiki? Unataka kutuaminisha kizazi hiki kina matatizo? Nope, mziki wa kuoneana huruma ulishapita, saa hizi toa ngoma watu tuna enjoy. Haya, mwingine ameandika, huyu anaitwa Mind Sharp ameandika, hauko sawa wewe, hata unachoandika unakikosea kosea. Nyie watu mlikuwa na fursa mkachagua maisha yasiyofaa, leo mmefulia stress mnazipelekea kupangia watu walioamua kuishi kwa nidhamu na kupambana, halafu bila aibu mnalaumu eti mbona Mungu hakupeni nyie pesa. Mlipewa hamkukuza, mkachagua ndicho sicho. Sina nyie muanzishe matamasha yenu muweke mwatakao. Unakatisha tamaa vijana kwa staili yenu ya maisha nyie wazee. Kama sio kizazi kinachofuata baada yenu kupambana, muziki ungekuwa na taswira ya ulevi, bangi, unga na watu waliopata pesa wakachezea wakaishia kwenye stress.
Huyu anaitwa Bega HK ameandika, umebwia unga, umekurupuka nini? Maana siku hizi umekuwa kama, amemtukana hapa. Huyu mwingine anaitwa Mzee Abdul Relax ameandika, wote mnaomponda TID ni wajinga sana. Bila TID na wenzake waliotangulia hakuna Diamond, Kiba na wengine. Hao ndio walifungua njia, hao ndio walikosea, wengine wakajisahihisha kupitia wao. Isitoshe TID hatumii nguvu za, ameweka mambo mengine ya ajabu hapo, kufikia mafanikio yake alionayo, na mafanikio ni jinsi mtu anavyotafsiri. Karidhika na akatosheka. So you all idiots, you better shut down. Anyway, kapiga ung'eng'e mwingine hapa, sawa. Huyu anaitwa Lino Zamba ameandika, una fail, una fail aisee, mbona Wasafi wanakupa mafursa kibao aisee. Mbwafu wa mipango ameandika, bro angalia maisha mengine, huyo unayetaka kubishana naye ni jini, humwezi. Mwachalales ameandika, tulikuwa tunakuheshimu sana lakini umeanza kuharibu heshima yako brother, hebu fanya mambo mengine, huyu mtu muache kabisa, utamchukia kila siku bure. Zami Omari ameandika, yani kila msanii aliyefulia bongo makasiriko anapeleka kwa Diamond. Huyu anaitwa Ramsey ameandika, wewe tafuta sidiria ya Luludiva ichane chane, jifungie ndani ishone upya, nahisi ukimaliza siku ishapita, huna jipya mzee wangu, acha vijana wapambane. Chilumba Frank ameandika, hawana jipya hawa, hela wametumia vibaya wenyewe, mwacheni Mondi atumie fursa. Surki Baba ameandika, mlikuwa juu kimuziki mkaishia kuchomea utambi tu. Unaona, kwa hiyo ni povu zito sana ambalo watu wameliweka hapa wakimchana TID kwamba wewe umezingua mwenyewe, sasa hivi unatupia lawama kwa watu wengine. Kwa mfano huyo Destroyer ameandika, nyota 21 tu tayari ushaanza kumdisi mama wa watu. Je, zikifika 41 si utamdisi hata kama hujisikii chochote? So unafahamu hii nyota 21 kama nilivyokueleza ni tour yake ya kutimiza miaka 21 kwenye muziki, ambapo amekuwa akitembelea baadhi ya maeneo mbalimbali kukutana na mashabiki zake, kufanya shows na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hili ni povu zito sana ambalo watu wamemtolea TID kwenye peji yake ya Instagram baada tu ya kuandika ujumbe kama huu akimgusa Mama Dangote. Lakini umesikia kwenye interview iliyopita ambayo alifanya na Kerry Mastori akizungumza maneno kama yale kwamba watu wanaandaa matamasha, msanii anaandaa tamasha, analeta walevi, wanakunywa pombe, sijui wanacheza uchi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hizo ni hasira za TID ambazo zimesababisha na yeye mwenyewe kuchezea povu kama hilo kwenye peji yake ya Instagram. Anyway, najua utakuwa na mengi sana ya kusema baada ya kuielewa hii story. Nitapenda kusoma comments zako hapo chini, alafu ukimaliza subscribe kama bado hujafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.